Sasa tutaelekea kule Zanzibar ambapo Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi ya Zanzibar imesema bado inaendelea na utafiti wa kubaini mbegu bora za muhogo ambazo zitasaidia kuzalisha zao hilo kwa wingi na kuwa miongoni mwa mazao ya biashara badala ya kuwa ni zao la kujikimu. Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi wa Zanzibar, Dr. Makame Ali Ussi amesema hayo wakati akijibu maswali ya wawakilishi na kusisitiza kuwa kwa sasa inaendelea kuwapatia elimu wakulima juu ya namna ya kuliongezea thamani zao hilo la muhogo ili limudu mahitaji ya soko la kimataifa.
Kwa kuwa kilimo cha muhogo kuna maeneo maalumu ambayo yanastawi na ziko mbegu maalumu ambazo zinazalisha muhogo kwa wingi hapa Zanzibar. Je, mimi nilitaka nijue hizo aina za mbegu ambazo anasema kwamba zinazalisha kwa wingi na zina wanga kwa wingi, zinatoa wanga kwa wingi, na vipi wananchi upatikanaji wake wanazipata vipi?
Wizara imefundisha wakulima Unguja na Pemba usarifu wa muhogo, kutengeneza unga, vileja, keki na kadhalika. Aidha, wizara inaendelea kuwafundisha wakulima mbinu bora za kilimo cha muhogo kwa kutumia taaluma. Samahani, pale kuna neno pembejeo lakini ni taaluma. Kwa kutumia taaluma zikiwemo kutayarisha mashamba yao mapema, kupanda kwa masafa na kwa wakati, kutumia mbegu bora, kupalilia mashamba yao kwa wakati na kuvuna kwa wakati ili kuzalisha mazao mengi na bora yanayokidhi haja ya viwango vya biashara.